News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasmalu Casanova, Kasmalu underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow. By the way, hii ni Bongo Trendy TV. YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV, alafu kule Instagram tunatumia bongo_trend_tena TV. So hiba wangu wa nguvu kabisa, leo nimeamua kusogezea exclusive interview na Mo J, jamaa mwenye sauti yake ya dhahabu, mwenye sauti ya mabinti hapa Tanzania. Mo J, mambo vipi?
Bwana, mambo poa, mambo yanaendaje?
Shwari mzee wangu.
Namshukuru Mungu mzee, niambie.
Kama kawaida. Hivi ni vitu gani ambavyo unazingatia sana kutunza sauti yako Mo J?
Afuze mimi nafanya vitu, yani nafanya karibu vitu vyote ambavyo vinaharibu sauti. Umenielewa eh? Yaani nakula pilipili, na kunywa maji ya baridi, unaelewa? Na vitu vingine vingi, lakini nafikiri tu ni baraka, ni baraka ambayo nimebarikiwa nayo. Kwa hiyo labda tu ni ile kama nafanya voice over, ninywe maji, unaelewa? Of course tunashauriwa kutumia maji ya kutosha ili as voice over artist. Kwa hiyo matunda, vitu kama hivyo ndio vinasaidia kwa namna fulani pia kuifanya sauti endelee kuwa nzuri.
Okay, simu za wanawake zimekuwa nyingi sana mzee wangu, sauti kidogo inavutia wanawake nini mzee?
Mimi nashukuru Mungu kwamba wanawake wanavutiwa na sauti yangu, kwa maana narudia tena kusema ni baraka za Mungu. Nimebarikiwa tu, kwa sababu sio kusema kwamba yani kuna vitu vya maajabu sana kupitiliza, no, lakini naamini ni baraka tu za Mungu ambazo amenibariki nazo. Kwa hiyo nawashukuru wanawake wote ambao wanapenda sauti yangu na nitajitahidi kuitunza kwa ajili yao.
Okay, of course, kwa sababu wanawake wanakusumbua sana kwa sababu ya sauti uliokuwa nayo. Isha kutokea ikawa ni ugomvi katika mahusiano yako? Kusumbua sana na wanawake labda kwa sababu ya sauti.
No. Mahusiano yangu haijawahi kuleta changamoto, na asilimia kubwa ya watu ambao niliwahi kuwa nao kwenye mahusiano, kabla hata sijaingia nao kwenye mahusiano, tayari walikuwa kwa namna fulani walikuwa nao pia wamefurahia sauti yangu. Kwa hiyo mpaka wanakuja kuingia wanakuwa na mimi ilikuwa kitu cha kawaida hivyo ya. Kwa hiyo hata wao pia walikuwa wakiona, wanaona, wanachukulia poa tu, haikuwa kama ni issue.
Okay, kitu kikubwa ambacho kinavutia wanawake kutoka kwako ni sauti. Hakuna kingine.
I don't know. Yes, lakini so far tunaona wanawake wengi wanapenda sauti yangu. Kwa hiyo kama kuna vingine pia nafikiri wote tutaona kama ambavyo sauti tumeona, kwa hiyo na vingine pia tuache wao wenyewe tutuonyeshe.
Okay, ukitoa sauti tu labda kuna mtu ashakwambia mimi kutoa sauti kitu fulani kwako kinanivutia sana.
Unajua niko single, kwa hiyo no, sijakutana bado na wanawake waniambie maneno hayo na nini, sijakutana nao bado, lakini nikija kukutana naye nasubiri kwa hamu kuambiwa.
Okay, by the way, kuna video ilikuwa imetembea sana, aliposti mzee wa vikao Aristotle, ulikuwa na mwanamuziki mmoja anaitwa The Cute, ni wa kike. Watu wakasema hii ni couple mpya town. Mzee wangu tuweke sawa, mlikuwa na mahusiano before kabla hujawa single sasa hivi?
No, Zee ni mdogo wangu ambaye of course tunaheshimiana sana na tumeanza kuwa karibu kwa kushauriana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye ananiheshimu na mheshimu. Kwa hiyo vile vilivyotokea ilikuwa tu bahati mbaya na tulikuwa sehemu ya vinywaji hivyo. Kwa hiyo hakuna lolote, hakuna kwamba kuna mahusiano kati yangu mimi na Zee, hakuna kwamba kutakuwa na mahusiano au kuna chochote ambacho kinaendelea, hapana. Kwa hiyo yule ni mdogo wangu na ataendelea kubaki kuwa mdogo wangu na tutaendelea kuheshimiana. Yeah.
So ule ni utaratibu wenu, labda mna tabia kama zile za kucheza mara kwa mara, pengine sio Bongo au sisi Waswahili hatujazoea kuona vile, lakini mkiwa private wangu mnafanya vitu vya kawaida kwenye clubs.
Kama nilivyosema kwamba pale ni sehemu ya vinywaji. Kwa hiyo kwenye sehemu ya vinywaji bila shaka utachanganya vilivyo halali na visivyo halali. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu akili yako ita nani, haitakuwa sawa. Kwa hiyo unaweza kufanya chochote ambacho akili yako itakutuma kufanya kwa wakati huo, lakini all unaona kwamba Zee ni mdogo wangu, namsupport kwenye kazi zake za muziki, namshauri na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna mahusiano, hakuna chochote.
So far ile video ilizua gumzo sana, ikasemekana kwamba ilikuwa kama ni fumbo kumrenga mtu ambaye alikuwa amezaa naye nyuma.
Wewe ndio unanipa hiyo taarifa. Wewe Ndio nipe hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi mama mtoto wangu mimi na yeye we good, yani hatuna shida. Na siwezi kufanya hata siku moja yani sijui fumbo, sijui vitu gani, sijui vitu gani vya kumhusu yeye. Umenielewa vizuri, kwa sababu yule ni mama mtoto wangu, ni familia, na mimi nitaendelea kumheshimu siku zote na kumthamini kama mwanamke ambaye ameniletea mtoto duniani. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kujihusisha na vitu vya namna hiyo.
So far pia alicomment alisema hili jiji ni gumu sana baada ya ile video kutembea. Hiyo comment uliweza kuiona mzee wangu?
Hapana, sikuweza kuiona. Sikuona. Sikuona.
Okay. So hamna kapo yoyote katikati ya kwena Zcute, lakini pia na mama watoto mko fresh kabisa.
Yeah, sina mahusiano na Zcute na mimi na mtoto wangu we good.
Mnawasiliana mara kwa mara.
Yeah, lazima tuwasiliane, sina mtoto baba. Mawasiliano lazima, yeah.
Lakini sasa hivi zile chuma ambazo mhudumii mtoto ziko sawa kabisa, unamhudumia mtoto kama inavyotakiwa.
Yes, namhudumia. Everything is under control.
Iko fresh kabisa.
Yeah.
So zile video ambazo zilikuwa zimetembea nyuma mliongea mkamaliza.
Sijawahi kuziona hizo video, na mimi kila siku nafanya majukumu yangu kama baba, yani kila siku. Kwa hiyo mimi majukumu yangu kama baba nayafanya vizuri tu, nafanya kila ambalo baba anatakiwa kulifanya kwa mtoto wake.
So far moja nimekuwekea milioni 500 hapa sasa hivi na milioni 500 au urudi kwa ex mama wako, unachagua kipi?
Sitaki vyote viwili. Sitaki milioni 500 zako, sitaki kurudi kwa ex girlfriend wangu.
Kwa nini?
Sitaki. Umenielewa? Sitaki milioni 500 zako wala chochote.
Hivi ni
Lakini one thing watu wanatakiwa wajue kwamba yule ni mama mtoto wangu. Kwa hiyo wasitegemee kwamba kuna siku labda mimi na yeye tutakuwa maadui, wasitegemee kwamba kuna siku mimi na yeye sijui namna gani itatokea. They should accept kwamba mahusiano yalikuwepo, mahusiano yakaisha, kwa hiyo tulibarikiwa mtoto na tuendelee kumwangalia vizuri mtoto na tuendelee kuongea vizuri na kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo ya mambo mengine yanakuwa na maana.
So far hauwezi kurudi naye tena.
Mipango ya Mungu, lakini kwa sasa tunaheshimiana tu kama wazazi. Umeelewa? Tunaheshimiana na tuendelee kuheshimiana kwa sababu sisi tuna mtoto na tunatakiwa tumlee, tumwangalie mtoto. Mengine yote tuachie watu wengine. Okay.
So far malezi unaona vipi? Gigy Money anamhudumia mtoto, anamlea mtoto kama unapotaka wewe?
Yeah, of course, ajitahidi kwa namna yake. Umeelewa? Yeah, mengineyo ni sisi wenyewe sasa. Kama kungekuwa kuna changamoto au kungekuwa kuna tatizo lolote kuhusiana na malezi, basi maana yake ni kwamba mimi nitamcheki tu bila hata kuita waandishi, tutaongea au nitamvutia watu, tutaongea, tutamaliza. Kwa hiyo yeah.
So far sometimes na miss company yake.
No man, kwani miaka mingapi imepita? Mbona ubongo unakuwa gumu kukubali? No bana, miaka mingi ishapita. Kwa sasa hivi sisi ni wazazi. Kwa hiyo tunaheshimiana tu kama wazazi. Umeelewa? Hatuna uadui ya ila ni wazazi. It is what it is.
Kitu gani labda unakuwa unakikumbuka sana kutoka kwake?
Yule ni mama mtoto wangu.
Basi.
Basi, yule ni mama mtoto wangu basi. Iko hivyo, itaendelea kwa hivyo. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia mambo mengi ambayo sasa hivi nafikiri kama utakuwa unaniuliza katika wakati ambao sio sahihi.
Hivi
Umenielewa? Kwa sababu mimi naye tushatengana. Kwa hiyo ukianza kuniuliza na misi nini, sijui nini, miaka kibao ishapita bro. Itakuwa kama haijakaa fresh.
Ni mwanamke aina gani moja anatamani kuwa naye usiku na mchana ambaye ukipata na hizo sifa ambazo unazitaka yeye anaweza kuwa wife material?
Mimi namuomba Mungu kwa sababu naamini kwamba kila ambacho kiliwahi kutokea kwangu kwenye maisha yangu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumuomba Mungu na yeye ndio atanikutanisha na mtu mwingine ambaye huenda labda mimi nikamuona na akawa soulmate wangu kweli, akawa sahihi zaidi ya. Kwa hiyo naendelea kumuomba Mungu. Sitaki kusema kwamba nataka mwanamke wa hivi, nataka hivi, nataka vile, no. Naendelea kumuomba Mungu na Mungu ata.
Wanawake labda kuna baadhi wengine wanakuja kuja kama anataka kuwa wife material, mfano kama anakataa upepo unagoma kabisa.
Ya, kwa sasa hivi nimefocus kwenye mambo yangu mengine tu. Yes, yani nimefocus mambo mengine, niangalie watoto wangu, ya mambo ya wanawake.
So far mwanamke gani hauwezi kudate naye kabisa Mo Jay?
Natosha interview kwa leo.
Okay, by the way anaitwa Mo Jay, mshikaji ni miongoni mwa watu ambao wana sauti ya dhahabu. Bro, nakwambia kwa mara ya kwanza kwamba una sauti ya dhahabu.
Thank you, nashukuru sana.
Ni dili sana.
Thank you, nashukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Okay, jambo. Okay. Mimi ni mtu ambaye navutia sana na wewe, lakini pia nimefurahi kufanya interview na wewe siku ya leo. Ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana by the way.
Nakushukuru sana.
God bless you man.
Noma sana. Bwana anaitwa MO Jay, ni vijana ambaye ana sauti, ni kijana ambaye ana sauti ya dhahabu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia masuala ya social media, mtangazaji maarufu mahiri kabisa, lakini pia ni mtu ambaye anajishughulisha, kijana mwenzetu. Mimi naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram, unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi nikakufanya kwa ndugu kabisa. Behind of the camera yuko mnyama anaitwa Patrick, you already know. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.